رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Mheshimiwa Catheline Magige, swali fupi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la niongeza. Kwa kuwa waajiri wengi wanapotoa nafasi za ajira wanahitaji waombaji ambao wanaomba wawe na experience, na wanachuo wengi wanaomaliza vyuo wanakuwa hawana uzoefu. Je, serikali ina mpango gani kuwasaidia wanavyuo wanapotoka vyuoni waajiriwe bila kuulizwa experience?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu amesimama. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Naomba tu niseme kwamba kwanza sio kazi zote zinahitaji uwe umepata uzoefu. Kuna kazi ambazo zinatangazwa ambayo wanachukuliwa wanafunzi waliotoka vyuoni moja kwa moja. Lakini vile vile kama nilivyosema, lengo la kuanzisha mfumo sasa huu wa elimu ambao vile vile unafundisha stadi za kazi ni kuhakikisha kwamba hata tunapokuwa mashuleni kwamba tayari kuna uzoefu ambao tunakuwa tumeupata. Na ndio maana hata serikali kwa sasa inawekeza sana kwenye elimu ya ufundi ili wanafunzi wanapokuwa mashuleni na vyuoni wawe tayari wameshaanza kufanya practicals ili wakienda kwenye ajira kwamba wawe tayari ni watu ambao wanaweza kuajirika.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yalikuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.